Jumapili ya Juni 14, 2026, kanisa la Mtakatifu Agustino, parokia Mwisenge, jimbo Katoliki la Musoma nchini Tanzania, Padri Julius Ogola alimtambulisha Frater Norbert, mseminari mzaliwa wa parokia Mwisenge anayehudumu kutoka shirika la Wajesuiti mwenye taaluma ya sheria. Frater Norbert alitoa tafakari ya Dominika hii.
Tunakumbuka pia kwenye maandiko kuna sehemu Yesu amewakuta watu wakifanya biashara kwenye hekalu, si ndio? Akawafanyaje? Huwa mnaogopa kusema yale yanayokuuma. Akawafanyaje? Mbona mnasema kirahisi hivyo? Aliwafukuza kweli? Aliwapiga. Sababu ya kwanza nafikiri hata mimi ilifanya
Hapa Frater Norbert alisema kuwa hivi, mnakumbuka Yesu alipofika hekaluni na kuwakuta watu wakifanya biashara, aliwafanyaje? Aliwafukuza? Hapana, aliwakemea kwa nguvu. Msiogope kusema aliwaadhibu. Tatizo ni hili hili la biashara na mali katika nyumba ya baba yake kugeuzwa kuwa pango la wanyang'anyi. Hebu Wakristo tutafakari siku hizi mitaani, likisikika yowe ya mwizi, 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 watu hufanyaje? Si wanatoka na kumkimbiza huyo mwizi, mmoja akiwa na kiberiti, mwingine na dumu la mafuta, mwingine na matairi ya gari. Hakuna anayemwimbia mwizi taarabu au kumnyanyulia vidole juu kwa furaha. Mwizi akiwa salama ni kwa kukimbia tu, akishikwa ukabiliwa na kifo. Kumbukeni Yesu alisulubiwa katikati ya wezi, lakini nyuma ya pazia la maisha ya leo, jamii zetu zina wezi wengine wanaovaa vizuri, wanaotembea kwa magari, wanaolindwa. Je, ni nani anayeweza kuwapigia yowe? Nani anawakimbiza? Nani anawabebea dumu la mafuta? Mwizi ni nani? Amefanya nini? Na kwa nini mmoja aitwe mwizi na mwingine abaki salama? Kwa nini baadhi ya wezi wanahukumiwa kifo ili hali wengine wakubwa wanabaki bila kuguswa? Ndiyo maana Yesu anatutazama kisha anatuonea huruma. Watu humchoma moto mwizi wa kuku na mbuzi, huku wakishangilia na kujigamba kuwa wamemkomesha, lakini mwizi mwingine hubaki salama. Kuna wezi ambao hatuthubutu hata kuwataja. Hata ukijaribu kupaza sauti unaangalia kushoto na kulia, nani anakuona? Mara nyingine kelele hupigwa kupitia akaunti feki za Facebook, Instagram, Twitter na mitandao ya kijamii. Hapo ndipo tunapoona wazi Yesu anatutazama kisha anatuonea huruma.
Rudi tumwangalie mwizi, turudi nyuma tena, tukishatoka kwa huyo mwizi sasa, ngoja niassume mimi ndo mwizi, uje nyuma yangu nitafakari nini kimefanya mimi sasa ninaitwa na ni nini kinafanya. Hapa sasa nawatofautisha hao wezi. Nini kinafanya huyu mwizi mwingine akisikia kuku ina unamkamata, unachukua tairi, yaani hadi gharama serikali ilishagharamikia nafikiri ya kununua petroli, si ndio? Utasikia petroli hii hapa, kuna mtu yeye muda wote yuko tayari kuleta petroli. Mnamnyunyizia, mnamchoma, mnasherehekea, mnasema huyo tayari. Lakini kuna wale wezi wengine hatuwezi hata piga kelele. Ukipiga kelele unaangalia kulia na kushoto, unasema hapa nikipiga nimekaa vibaya. Ngoja nipige kwa kutumia status, ngoja nipige kwa kutumia account fake ya Facebook, ngoja nipige kwa kutumia account fake Instagram. Kwa nini wale wezi wengine huwapigii kelele kama huyu mwizi wa kuku, wa mbuzi? Hamna mwizi wa panya. Kwa nini? Kwa nini? Hilo ndilo swali anatuambia Yesu leo. Anatutazama na anatuhurumia.
Mahubiri ya Frater Norbert yalihusisha ushiriki mkubwa wa waamini kwa maswali na majibu ya pamoja yakisindikizwa na vibagizo vya nyimbo kadhaa za kanisa. Kwa upande mwingine, kutoka kule Vatican kupitia Kardinali Luis Antonio Tagle, mkuu wa Propaganda Fide, idara ya uinjilishaji, ilitolewa tafakari ifuatayo.
We are on the 11th Sunday in Ordinary Time. And today's Gospel, according to St. Matthew, presents three lessons that might help us approach this season, which is characterized by ordinariness and growth.
Tuko katika Jumapili ya 11 ya kipindi cha kawaida. Injili ya leo kulingana na Mtakatifu Mathayo inatoa mafundisho matatu ya kutusaidia kuishi kipindi hiki cha ukuaji wa kiroho.
The first part of the gospel narrative shows us the heart of Jesus. He was moved with pity because the crowds looked like sheep without a shepherd. Clearly, the Lord notices His people and would like to accommodate everyone. Yet He also opens the ministry to others by inviting us to pray to God to send out laborers for His harvest.
Kwanza tunaona moyo wa Yesu. Aliguswa na huruma kwa watu waliokuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana anawaona watu wake na anatuonea huruma. Huku pia anatuomba tushiriki kwa kuomba watenda kazi katika mavuno yake.
The second part shows us the lineage of these laborers, the 12 disciples who were given authority over unclean spirits to drive them out and to cure every disease and every illness. They were from different backgrounds, but the Lord called them to a common mission.
Pili, tunaona wanafunzi 12 waliopewa mamlaka ya kufukuza pepo na kuponya wagonjwa. Wanafunzi hao walitoka mazingira tofauti, lakini waliitwa kwa utume mmoja.
Then the narrative concludes with Jesus' instruction to proclaim that the kingdom of heaven is at hand, to cure the sick, raise the dead, cleanse lepers, drive out demons. In other words, to continue His ministry, and as He did, to do it generously and without asking for anything in return. Without cost you have received, without cost you are to give.
Tatu, Yesu anatuagiza kutangaza kuwa ufalme wa mbinguni umekaribia, kuponya, kufufua, kutakasa na hata kukomboa. Tumeitwa kuendelea na huduma yake kwa ukarimu, bila kudai malipo, bila gharama. Mmepokea, bila gharama toeni. Je, tunawezaje kumsaidia Yesu katika huduma yake? Tugundue wito na vipawa vyetu katika maisha ya kila siku.
How might we help Jesus in His ministry, brothers and sisters? Let us discover our calling and gifts as we navigate the ordinary time.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
The Christian who shirks his temporal duties, shirks his duties towards his neighbor and even God, and jeopardizes his eternal salvation. Let Christians follow the example of Christ, who worked as a craftsman. Let them be proud of the opportunity to carry out their earthly activity in such a way as to integrate human, domestic, professional, scientific, and technical enterprises with religious values, under whose supreme direction all things are ordered to the glory of God. So that religion makes a vital synthesis between all the details of what we do, whether we pray or go to Mass, or whether we go to the office on Monday, whether you are a shoemaker on Tuesday, whether you are a civil servant on Wednesday, whether you are a taxi driver on Thursday, all those activities, and especially as husband and wife, father and mother, your religion unites all of them.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kutokana na tafakari hii, MwAnA kWeTu alitayarisha shairi lifuatalo. Je, unakumbuka Yesu hekaluni alipofika akawakuta wafanyabiashara wakivunja patakatifu kabisa? Nyumba ya Baba ikageuzwa kuwa soko la dhuluma. Hasira yake ikafichua ukweli wa tamaa na udhalimu. Mitaani leo kelele mwizi, mwizi, mwizi zasikika. Watu hukimbia kwa hasira, huruma haionekani kabisa. Mmoja na moto, mwingine mafuta, ukimbiza bila woga. Lakini haki iko wapi? Au hasira tu imetuteka? Wapo wezi na wawazi waadhibiwa mbele ya jamii, lakini wengine hujificha wakilindwa na mali. Wavalia suti, wapita kwa magari kwa nguvu na hila. Nani atasimama kusema kweli bila hofu wala mila? Ndiyo maana Yesu hututazama kwa huruma, akiona unafiki wetu na ukimya wa dhuluma, tukimwonea mdogo huku mkubwa tukimwacha huru. Anatuita tuishi kweli kwa haki na nuru.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Yeah, we want to save human beings, then let our suggestions also be sensitive. And there is one reason why some of our approaches don't seem to work. And I quote from Pope Francis here in Laudato Si number 49. He says, this is due partly to the fact that many professionals, opinion makers, communications media, and centers of power located in affluent urban areas are far removed from the poor, with little direct contact with their problems. They live and reason from the comfortable position of a high level of development and quality of life well beyond the reach of majority of the world's population. This lack of physical contact and encounter, encouraged at times by the disintegration of our cities, can lead to a numbing of conscience and to a tendentious analysis which neglects parts of reality.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Ya ibada hii, MwAnA kweTu alipokuwa anarudi nyumbani kwake alikutana na matukio mawili ya kutafakari. Kwanza, ilipita pikipiki, dereva alimsalimu kana kwamba anajuana naye. Dereva huyu alisimama kuzungumza na wanawake wawili waliokuwa mbele ya MwAnA kweTu, waliokuwa wamevalia rozari. Mmoja alisema, yule wamemuua kwa wivu wa kazi yake nzuri. Kama mwenzako anafanya vizuri, jifunze kwake, usimdhuru. Baadaye MwAnA kweTu alikutana na kijana mmoja akizungumza katika simu, akisema kuzaliwa katika ukoo mkubwa kuna faida, lakini pia hasara, hasa misiba mingi. Unaporudi kuomba ruhusa kazini unaonekana kuwa kana kwamba wewe ni mwongo. Wakati huo hali ya hewa ya Musoma ilikuwa ni nyuzi joto kati ya 27 na 28. Unyevunyevu ulikuwa 10%. Uwezekano wa mvua kunyesha ulikuwa 47%, upepo ukivuma kwa kilomita 10 kwa saa kutoka ziwani Victoria. Mwisho, MwAnA kweTu anatuacha na ujumbe huu, anatutazama kisha anatuonea huruma. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega na kutakia siku njema.